Wakati mwingine unapata kwamba nimeandaa mahubiri, ninapokuja hapa Roho anabadilisha, maana amejua na Simiyu anahitaji huu ujumbe, sio ule ambao niliandaa. Praise the name of the living God. Yeye ndiye anajua kuchunguza mioyo na anajua huu ujumbe, maana yeye ako ndani mwako, ako ndani mwangu. The Bible says what? When Mary went to visit Elizabeth, akasikia katoto kanaruka ndani ya tu. They had the same spirit. Praise the name of the living God. When you have the same spirit, sometimes we meet na mtu unaanza kusema kitu na wakati unasema kitu unasema, ah, guy, na kwani wewe umesoma mawazo yangu? Imagine hiyo hiyo tu ndio nilitaka kusema. Holy Spirit. Praise the name of the living God. Roho Mtakatifu is the same. Na ndio sababu Manase akasema kama Mungu amekuambia atutapata mtoto, mimi nahitaji hata anene na mimi. And I thank God. Alienda tena akamtafuta, akanena na yeye. Jina la Bwana lipewe sifa. Let me say this. I want just to mention some points and then we pray together. That nimesema the Holy Spirit is fuel or is like fuel. Na nimepeana mstari huo ambao ni Acts of the Apostles chapter number 1 verse 8. Roho Mtakatifu ni kama mafuta ambaye yanatuelekeza. Number 2, Roho Mtakatifu, I wish kwa sababu ya muda, labda kwa wale ambao wako kwa WhatsApp, niombe tu nitaandika kwa sababu I want to go very quickly so that we may pray together. Wale ambao watakuwa kwa mitandao nitachapisha huu ujumbe pale na itakuwa ni baraka pia kwa ukurasa wetu wa Facebook page, nitauchapisha pale. But niseme number 2, so that kama ile unaweza andika, andika. I will just go very quickly. Number 2, the Holy Spirit has power or gives power to heal. The Holy Spirit gives power to heal. The Isaiah chapter number 61 verse 1, halafu Acts of the Apostles chapter number 38. The Holy Spirit gives power to heal, or he has power to heal, or he gives power to heal at the book of Isaiah chapter 61 verse 1 and Acts of the Apostles chapter number 10 verse 38. Alafu the Holy Spirit has power to teach and remind. The Holy Spirit has power to teach and remind. John chapter number 14 and verse 26. John chapter number 14 and verse 26. Alafu number 4, the Holy Spirit make the impossible possible. The Holy Spirit makes the impossible possible. Luke chapter number 1, verse 34 to 35. Luke chapter number 1, verse 34 to 35. This is where Mary asked, how is it going to happen? And I've never met with a man. Itatendekaje na mimi sijajuana na mwanamke? Na Roho, malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na atakufunika, nawe utapata ujauzito ama mimba kwa Roho Mtakatifu ama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So mambo mengine, you remember hata wakati Sarai aliambiwa atapata mtoto alicheka, lakini akamwambia kile ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Praise the name of the living God. So unapata ya kwamba Roho anasaidia vitu ambavyo haviwezekani vinawezekana. May things that are seen impossible in your lives become possible. Praise the name of the living God. Ushaiona siku nyingine niliwaambia hapa, there is a lady ambaye alipigwa na the husband na akatolewa uterus na alipata mtoto. Yeah. Praise the name of the living God. Huyu ni Mungu ambaye ninaongelea. That's the kind of God. The God who can make things, the impossible, become possible. Praise the name of the living God. Yani kabisa uterus ilitolewa, alafu inakuja atia amepata mtoto. Bwana asifiwe. Okay, huyo ni mtu mwingine. Mtoto wetu last born Bethel. Tulikuwa tumeambia, tulipoteza mtoto wetu Jesse ambaye Bethel inamfuata. Na huo shuhuda niliwahi sema hapa. Praise the name. Wale ambao walikuja nyumbani mulisikia from my home pastor. Bwana asifiwe. Ya kwamba tulipoteza mtoto na tukaambiwa ya kwamba huyu mtoto ambaye tayari my wife had conceived. Alafu daktari anamwambia hauwezi ukazaa huyu mtoto. In fact, ili niliwagomba, how can you talk to somebody like that? That is not professional. Praise the name of the living God. Kaambia huyu hawezi ukazaa. Jina la Bwana lipewe sifa. So tukaambiwa kuna sindani ambayo inaitwa anti-D. Kwa wale ambao ni medical practitioners, you can know that. Praise the name of the living God. Tukaambiwa inafaa muende Mdungwe hiyo sindani ya anti-D so that this fetus can survive. So litoka hapo kama tumekasirika. And then I told my wife, wacha twende. That was the last time tulikuwa kwa hospitali. Praise the name of the living God. Katoka pale, wanangojea, tumeenda, tumetumwa twende tununue kwa chemist. Tulienda, in fact tulienda pharmacy, tukaambiwa hiyo sindani ni shilingi 6,000. Kwa wale ambao mmeenda uliza, ni hivi tunaongea ni real. Praise the name of the living God. Alafu tulipoenda tukaambiwa 6,000. Okay, sawa, tukaambia my wife twende. Tulienda, my wife alirudi hospitalini akiwa on labor. Praise the name of the living God. Ndio Bethel ambaye mnaona. Siku ya mtoto huyo kupatikana, ilibidi mke wangu awekwe hospitalini for 5 days, na alienda akajifungua within 2 hours ya kuingia hospitalini. Praise the name of the living God. A bouncing baby boy. Kimya mwah. Hallelujah. Mtoto wa bujubuju. Praise the name of the living God. Pastor, unatuambia vitu gani? I'm telling you the true testimony of me. Bwana Yesu asifiwe. So madaktari walikuwa wanaulizana, wewe mama tulikuambia, sasa ulitokaje? Wakatuambia, oh, sijui mtoto lazima afanyiwe nini. Nikamwambia madaktari, listen to me. There is a God in heaven. Praise the name of the living God. Mtoto saa hizi karibu nampeleka shule. Bwana Yesu asifiwe. Madaktari walijaribu kuangalia wakasema, oh, sijui nini, wakasema sijui tumeni, yani mpaka wanashangaa. Why? God can make the impossible become possible. I've received that God of Pastor Avudiko. Praise the name of the living God. Hivi tunawaambia ni ukweli ya kwamba lisilowezekana kupitia kwa Roho Mtakatifu wa pendo linawezekana. Haijalishi madaktari wamekwambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Inawezekana. I have tried and tested. Praise the name of the living God. Number 5, the Holy Spirit gives boldness and courage. The Holy Spirit gives boldness and courage. Acts of the Apostles chapter number 4 and verse 31. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 31. Acts of the Apostles chapter number 4 verse 31. The Holy Spirit gives boldness and courage. Unapata ya kwamba inakupatia ujasiri, ha? Ile ya kuweza kuongea. Biblia inasema kwamba walipokuwa wakiomba Roho wakajazwa na Roho Mtakatifu. I just want to note this. Tunapoongelea kuhusu kujazwa na Roho Mtakatifu, nilisema ya kwamba kupokea Roho Mtakatifu ni once. Hallelujah. It's just once. When you receive Jesus Christ, it's automatic you receive the Holy Spirit. Praise the name of the living God. It's automatic. Na nikapeana mfano, nikasema ya kwamba kwa wale ambao tumeona when the president or the swearing in of the president, unapata ya kwamba wakati kulikuwa na Uhuru Kenyatta, wakiswear ndani Ruto, kulikuwa na askari nyuma yake. Praise the name of the living God. So when the president, the incoming president alikuwa anakula kile kiapo, baada ya kuapa akapokea sword. Alipoinua sword, yule askari alikuwa nyuma ya Uhuru Kenyatta akakuja Uhuru nyuma ya. I wish we saw that. Praise the name of the living God. That's what happens. Ya kwamba wakati unapokea Yesu Kristo, yale mapepo mabaya yanaondoka na Roho Mtakatifu anakuja ana take control. Na nikawa ninawaambia kwamba unapata kama sasa Ruto alikuwa na nyumba Nairobi, ako na nyumba sijui wapi, ako na nyumba Sugoi. Immediately, kama alikuwa ameajiri wazee wa mtaa, wale ambao wanaenda wanamngojea, huwa inakuwa ya kwamba wanaamuru automatically kunakuwa na GSU wanakuja ku take over. Praise the name of the living God. Maboma yote everywhere. Oh my God. That's what happens with the born again Christian. Praise the name of the living God. Yaani Mungu anaamrisha ulinzi kwa vitu vyako vyote. Na ndio sababu nikasema Job chapter number 1, I think it is verse 5 there. Tunaambiwa ya kwamba Ayubu, shetani akasema ya kwamba si huyu Ayubu, maana Mungu alisema umeona mtumishi wangu Ayubu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu ambaye ni mcha Mungu. Na shetani akasema nini? Si ni kwa sababu tu ya hiyo ulinzi umemwekea. Praise the name of the living God. Kwa sababu ya mali ambayo ako nayo. Mungu akasema nimeondoa ulinzi, nenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Kumaanisha ya kwamba iwapo una Mungu, umepokea Yesu Kristo, God commands, there is angels, the Holy Spirit takes over.
May it happen in your life today. Praise the name of the living God. Wengine wetu tuko na mashamba mbali, wengine wetu tuko na mali mahali fulani. Kama kuna kitu itakulindia, sio ule mlinzi umeweka, lakini ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Praise the name of the living God. So we say that the Holy Spirit gives the gas. Tulisema he gives us boldness and courage. Praise the name of the living God. Alafu number 6, the Holy Spirit gives ability to forgive. The Holy Spirit gives ability to forgive. Acts of the Apostles chapter number 7 and verse 6. Huyo ni mtumishi wa Mungu Stefano, wakati ilifika mahali akawa anaomba akipigwa mawe. Biblia inasema kwamba akasema, Mungu wasamehe maana hawajui. Baba wasamehe maana hawajui, usiwahesabie makosa. Alisema usihesabie makosa. And in the book of Luke chapter number 23 verse 34. Luke chapter number 23 verse 34, this was Jesus Christ. He prayed almost the same prayer. So in the Bible we have two figures. Kwa Biblia kuna watu wawili ambao walikuwa karibu sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Stefano anasema Baba wasamehe maana hawajui. Aba, wasamehe usiwahesabie mako. Hakuongezea. Yesu naye akasema wasamehe maana hawajui wanachokifanya. Na wanaomba hivyo and then they died. In fact hapa nakala za Kiingereza inasema and they fell asleep. Praise the name of the living God. So at least kuna hiyo similarity mbili for your own study and theological studies. Shika hiyo. Kuna watu wawili, they were almost the same. Jesus Christ and Stefano ama Stephen. Praise the name of the living God. Number 7, the Holy Spirit has power to lead or guide. The Holy Spirit has power to lead or guide. Romans chapter number 8 and verse 14. Alafu Luke chapter number 4 verse 1. Romans chapter number 8 verse 14, it says, as many as are led by the Holy Spirit, they are the children of God. And then Luke chapter number 4 and verse 1, the Bible says, Jesus, full of the Holy Spirit, he was led to the wilderness. Praise the name of the living God. Akaongozwa, akiongozwa na Roho, akaenda mpaka jangwani. Alafu number 8, I think let me take it up. Number 7, the Holy Spirit has power to lead or guide. Romans 8:14, Luke 4:1. Luke 4:1. Alafu number 8, the Spirit of God or the Holy Spirit has power to control. 1 Samuel chapter number 16 verse 14, verse 13. 1 Samuel 16:13. 1 Samuel 16:13. The Holy Spirit has power to control. Alafu utaandika pale GNT version. GNT, kuna nakala nyingi za Biblia. So unaposoma na GNT inasema when David was anointed, the Holy Spirit took control of him. So unapata nakala zingine zinasema that the Holy Spirit came upon him with power. Lakini nakala ya GNT, Good News Translation, inasema ya kwamba the Holy Spirit took control of him. So inakuwa kwamba unaongozwa na Roho. And also ukiangalia in the book of Ephesians chapter number 5 verse 8, 17 and 18. Biblia inasema kwamba msilewe tena kwa mvinyo bali mkajazwe na Roho. Na huwa wakati mwingine mtu ambaye amelewa, in fact wakati mwingine unapata mtu anauliza, anasema hapana, hii ni pombe inaongea, si wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sababu kama hajalewa haongei hivi. Praise the name of the living God. In fact we have some people when they are not drunk, mtu mpole sana, lakini akishalewa anapata boldness nyingine ya kipumbavu. So Paulo akawa anawaambia Waefeso, msilewe kwa pombe, akawa analinganisha na mtu ambaye amelewa, unajua hananga uoga. Saa 6 ya usiku anapita napiga kelele. Praise the name of the living God. Lakini kama hajalewa apita pole pole. Praise the name of the living God. In the same way unaweza pata mtu kanisani kama hajajazwa na Roho anakuwa backbencher kule, hakuna kitu anafanya. Some of us were so much timid before we got born again. We will not stand before people to speak. Praise the name of the living God. Wengine wetu hatungeweza kuongea mbele ya watu, but when we receive the power of the Holy Ghost, tunaweza shuhudia. Na ndio sababu Yesu alikuwa anasema ya kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mashahidi nini? Mashahidi ni kutoa ile kuhusu ni nini huyu Yesu alikuwa ni mtu wa aina gani. Hauwezi toa ushahidi ukiwa muoga. Na ndio sababu hata watu ambao wanaenda kotini mtu anatetemeka, ajaye ule Anaitwaje? Wale wakili anakuuliza kaswali kana kuchanganya, inakufunga. Praise the name of the living God. Lakini inafaa ukuwe bold ndio utoe ushahidi. Praise the name of the living God. Yesu akawaambia, "You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you so that you may testify." Lazima ukuwe na ujasiri ndio utestify about Jesus. Praise the name of the living God. Ha? Lazima kuwe na hiyo boldness, bure haitawezekana. Ndio sababu nimesema ya kwamba mtu ambaye amelewa mvinyo anakuwa directed na mvinyo, na pia mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu anakuwa directed na Roho Mtakatifu. Praise the name of the living God. Hata maneno, mazungumzo ambayo unazungumza, Yesu akasema ya kwamba msijali ni nini ambacho mtasema, Roho atawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu napata ya kwamba mtu ataropoka tu maneno kwa sababu yamelewa. Vivyo hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu, kuna maneno Roho atakuelekeza. Am I talking to somebody? Jina la Bwana lipewe sifa. At the book of another number, number 9, we are finishing very quickly. The Spirit of God or the Holy Spirit has power to commission or to send. The Spirit of God or the Holy Spirit has power to commission or to send. Acts of the Apostles chapter number 13 and verse 2. Very quickly. Acts of the Apostles chapter number 13 verse 2. Acts of the Apostles chapter number 13 verse 2. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutuma. Matendo ya Mitume inasema ya kwamba Roho akanena walipokuwa wakifunga wakiomba, Roho akanena akasema, "Nitengeeni Paulo kwa kazi ambaye nimemtuma akaweze kufanya." Roho Mtakatifu ndiye aliweza kunena. Jina la Bwana lipewe sifa. The last one, the Holy Spirit helps us in our weaknesses, especially in praying and interceding. The Holy Spirit helps us in our weaknesses, especially in praying and interceding. Romans chapter number 8 and verse 26. Romans chapter number 8 and verse 26. Romans chapter number 8 and verse 26. We end there for today. The Bible says where we have read, we have the book have given unto you, Romans 8:26, that we do not know how to pray, but the Holy Spirit Himself, He helps us in our weaknesses, in groaning and words that cannot be uttered. Ni Roho tusaidia katika udhaifu wetu, katika kuugua na kwa maneno yasiyoweza kutamkwa. Kwa hivyo ukiwa umejazwa Roho, unasikia kuomba unasaidiwa, lakini ukiwa dry hata unashindwa sasa utasema nini. But ukiwa, sometimes we enter into prayer rooms or in power rooms, unapata ya kwamba maneno yenyewe yanateremka tu, nashindwa watu wanaomba nini? Ni Roho na kuelekeza. Sometimes we've been directed to pray with even other people. And then when you go and ask the person what is going on in your life, anakuambia, "Ah, kuna hali nimekuwa nikipitia." Roho anakuelekeza. Roho anaweza kuelekeza you pray for somebody you don't even know. Praise the name of the living God. That's how the Holy Spirit can do, because He is the one who knows and He directs us what to do. Let us be on our feet even as we pray. Tusimame kwa miguu zetu tunapoenda mbele za Mungu tukimwambia Mungu tusaidie. We need that power of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus Christ. May He help us. Situmwambie Roho.